Amemfanya mzito. Hiyo inatuonyesha ya kwamba shetani naye anaweza akafanya mtu ama taifa lilale ili afanye jambo. Adamu analala ili Mungu atoe ubavu wake moja. Shetani anaweza akatumia wakala wake wakakutupia roho ya usingizi. Nakwambia kesho ikifika, you don't plan that day, you plan before. Tunafanya prior, tunataka kulipata. Bwana Yesu asifiwe. Kama mzazi huwezi kuamka asubuhi ukasema sasa naamka nipangilie watoto wangu vile watafanya. Unakaa peke yako kwanza, unasema leo nataka nipangie John atafanya nini kesho, nataka nipangie Jane, nataka nipangie Waboi atafanya nini kesho. Unapangilia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu ambaye anasukia aimlessly, inamaanisha amelala. Taifa linaweza lika. Unaona mambo wakati huu nimepata nafasi, nimesafiri mpaka vile ndani naendelea. Usiweze nilikuwa naenda tu. Nilikuwa nataka nipime mioyo ya watu, niwasikize. Umelala. Kwa hivyo ukilazwa unaweza ukabebwa ukapelekwa popote. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuangalie maandiko machache kuhusu hii kulazwa. Yamakatarakaboshia. Rais anaweza akalazwa, akakurupukanga tu, anamfanya maamuzi, watu wanaanza wakiuliza sasa hivyo kabisa, kwa nini? Kumbe amelazwa. Sasa tunataka tuangalie vitu kadha wa kadha kuhusu kulazwa. Sababu za kulazwa, sababu za kulazwa. Kitabu cha Mwanzo 11, 15 mstari wa 12. Sababu za kulazwa. Number 1 ni kukuingizia hofu. Kukuingizia hofu. Mtu ana taifa linaweza likalazwa kichawi. Manake nikimaanisha kulaza namaanisha nini? Ya kwamba kila jambo unaloliona lilianza rohoni. Nataka nishikishe mtu njia ambao anashika. Inamaanisha hivi ya kwamba jambo lolote unaloliona lilianzia rohoni, kwenye ulimwengu usioonekana kwa macho, ila upo.
Kenya hii unayoiona, kuna Kenya ingine exact copy ya hii, ambayo ile Kenya iko rohoni. Kazi ya ile Kenya ya rohoni ni nini? Fanyika kule rohoni, hapa duniani, ambayo inaonekana kwa mwili, kwa macho ya mwili. Uovu ambao unatoa wapi? Pengine ni mkono moja tu, lakini yuko sawa, yani anatembea, yeye anajiona yuko sawa, lakini ukimwona unashangaa, unasema lakini yuko tu. Unashindwa, huyu mtu hakuambiwa na wazazi, hakuambiwa na mama, tatizo ni nini? Kwake kupitia wakala wa giza ili kiweze kuonekana ulimwengu wa mwili. In other words, it's like copy paste. Kile kiko kule ulimwengu wa roho kinakuwa copy pasted kwenye ulimwengu wa mwili. Usiwaze unaamka tu unasema niende kazini, ha? Kuna mambo yanafanyikanga kwenye ulimwengu wa roho. Na jana alifanya kazi sana, alikuwa sawa, alikuwa na furaha, lakini the following day haongei, amenuna. Unamuuliza nani amekukosea, anakwambia sijisikii. Ile kujisikia sio wewe, kumesababishiwa kwenye ulimwengu wa roho ili huku kuharibikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana ulifanya kazi ukapata faida kwenye ulimwengu wa roho, wakaweka kikao, wakasema huyu akiendelea hivi atafanikiwa na kazi yake itapanuka, watoto watasoma, atasaidia kanisa, na hatutaki. Kwa hivyo wanafanya nini? Wanaweka kikao kwenye ulimwengu wa roho, wanasema sasa kesho akiwa homa usiku, ili akiamka ajisikie mchovu na kunywa maji moto, ninaondoka naenda kazi katika jina la Yesu. Unalala. Kwa hivyo anafanya nini? Ukishalala sasa, wale customers walikuwa waje, wanahamishiwa kwa mwingine. Hii jambo inafanyika ni wapi? Sio kwa hii ulimwengu wa mwili ambao unaona. Ndio unaona kuna watu wamefungua duka zao zinashindanga upe, lakini hakuna mtu anakuja. Unasikia mtu anasema, mbona fulani anauzanga sana, mimi siuzi. Unakaa pale watu ambao watu wanahitaji. Uko na mboga zote ambao watu wanahitaji. Mchicha unauza, managu unauza, carrots unauza, milo unauza, kila kitu iko pale. Lakini watu hapo mpaka huku kwa mniba iishe. Unaona sasa wameanza kupita, na anapita moja moja. Na wakati mwingine anaweza kosa kupita kwako, upate chakula yako inaharibika, mboga zako zinaharibika, bidhaa zako ambazo umeweka kwa duka zimeharibika. Zinaharibika kwa nini? Kwa sababu kuna jambo.
Umeamka unajisikia nishinde kwa kitanda, na kweli unakaa kwa kitanda, ikifika tu saa 10 unasikia uko sawa. Na hujakunywa dawa, hata hujapiga majeshi, ile unasikia uko sawa. Kwa nini? Kile walikuwa wamelenga wamekamilisha. Kuna customer fulani alikuwa akuje kwenye biashara zako anunue vitu fulani ambao ingekubadilishia maisha yako, ingekupa mtaji wa kuongeza kazi yako, ingekuongezea fedha za kupanua biashara. Na kwa sababu wanajua hivyo, wanahakikisha haufanyi kile unataka, wanakulaza. Manake utaona wewe unafikiria ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sio kawaida. Wakati huo nini imekufanyikia? Umelazwa. Unaweza kuwa unatembea lakini uko asleep. Kuna kitu moja Bishop huwa anapenda kutuambia sana, ya kwamba unaweza ukawa tu yuko sawa, yani unajiona uko sawa. Bishop Kitheka kwamba mi am okay, lakini umelazwa. Ukifunguka macho tu ndio unaanza kuona haya, kumbe hata njia ilikuwa hapa na mimi sikuwa nimeiona yenyewe, nikazunguka na shortcut iko hapa, unajipata umechoka kweli. Bwana Yesu asifiwe. Opportunities ziko tu hapo za kutengeneza pesa, lakini kwa sababu umelazwa huwezi ukaiona. Yaani ile fursa iko pale, pesa ziko. Ni wewe tu unasema hakuna pesa, ila pesa zipo. Wewe unafikiria ziko? There is a lot of money. Ukitaka kujua ziko, 143 million zimeenda wapi? Majeshi, majeshi. Zimeenda wapi? Zipo. Kwa hivyo pesa ziko. Watu wanamwaga materials tu. Watu wanaleta magari tu, unapata magari ba new CX ndio zimeingia kwa barabara, eh? Hata Z itaingia hivi karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unasema hata siku hizi, sema kwangu mimi sina pesa, ila pesa ziko. Shida ni nini? Umelazwa, umerogwa, wewe unawaza haziko. Zipo. Ukitaka kujua ziko, enda kwa supermarket. Zile fridge, zile TV ulipata last pata mpya ndio zimeletwa kwa soko. Kwa nini? Washa clear the stock, wako na mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa nalo linaweza likalazwa. There is nothing bad, as scary, as dangerous kama kanisa kulazwa. Kwa nini? Kanisa ni sauti ya Mungu duniani. Try to imagine. Hata kanisa limelazwa, manake Mungu hana sauti tena duniani. Lazima tukatae, lazima tuamke. Sauti, shetani ana sauti. Si mnamsikia anaongea? Ama msikii?
Anaongea kabisa.
Ama msikii?
Yupo anaongea.
Kwani COVID-19 imeletwa na Mungu? Shukuru kwa kuleta COVID. Niyo imeleta. Imetoka wapi? Kuzimu kwa shetani mwenyewe na wakala wake kuangamiza dunia. Of course kuna agenda. Na agenda ile iko ni kuua watu fulani, kiwango cha milioni fulani. Wanasikiza mahali wanaambiwa kitu fulani ya kwamba kuna watu walienda kuzimu. Watu muhimu tu. Walipoenda wakaambiwa, sasa kama mnataka kushinda hii kitu, kila mtu alete wanafunzi wa chuo watu 22. Hey, wanafunzi wa sasa mnastuka na kitu kinaanguka, eh?
Wawili.
Hamjaiona vitu zinaanguka. Yaani wanafunzi wa chuo. Kwa nini? Shetani anajua kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama sio Kwa hivyo wamejaa hofu, wamejaa hofu. Ukitaka kujua Wakenya wamejaa hofu, zunguka. Wataenda Tanzania, they are very free. Wanafanya Tanzania ni kubwa hata kuliko Kenya, ina watu wengi kuliko Kenya. Lakini kule rais wao ashawaambia hii ujinga wacheni, hii ujinga hii. Kwa sasa hivyo ashajua, ashaingia rohoni, akaambia watu wake hii sio.
Ndio. Amen.
Hii ni kufumbazwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kama ufufuo na uzima lazima tusimame kwenye nafasi miguu mahali pake, tusimame tuseme hakuna.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuseme hii hakuna. Kama iko iende kule imeitwa. Sisi hatujaikaribisha. Sisi hatuitambui. Maana kuna silaha nitawafundisha inaitwa silaha ya kutokutambua. Nitawafundisha, unajua tumejua tu silaha, kwa maana silaha zetu damu ya Yesu, kufyeka, kupiga, mzuri sana. Ila kuna silaha nyingine inaitwa kutokutambua. Umeamka unaumwa na kichwa, unasema sikutambui wewe kichwa, sikutambui. Unakaa unakaa, huitambui hata hujui kama unaumwa. Unasikia ulipona hata hukujua uliponea saa ngapi. Kwa nini? Hukutambua. You never bothered with it. Ni kama mgeni amekuja kwako nyumbani, Mama Habina, alafu wewe uko busy tu unaosha vyombo. Haleluya. Anakuuliza mama, habari yako? Unamwambia mzuri sana. Unaendelea hata umpei kiti. Baadaye anaona hii hapa sijakaribishwa, anaondoka mwenyewe. Na sisi hatutambui COVID-19.
Amen. Ndio.
Hatuitambui kwa jina la Yesu.
Amen.
Unajua kwa nini? Ukitambua inakuja kwako. Inasema haya, kumbe ametambua niko. Ndio naona siku moja Baba Gwajima alielezea, alikuwa amekaa mfungo. Amefunga siku kadhaa. Baadaye shetani mwenyewe akaja kwake nyumbani, hata si kanisani, kwake. Ndio unaona huwa anasema shetani anamjua, hata Yesu anamjua kwa sababu ashamtokea. Hao wengine wanasema ninamjua shetani. Unajua mapepo. Unajua pengine komando wa kuzimu mmoja, hujawajua wote. Ukitaka kujua kama unajua kidogo, muulize Robinson atakwambia. Tulipomaliza mafundisho fulani alisema nilijaribisha, nikasikia hapo ni pabaya. Akaondoka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Baba alipopiga mfungo wako nyumbani vizuri tu. Ghafla akasikia nyumba, ardhi, kila kitu inashake. Kwenda kwa kufungua, wakawa wanaulizana na mama, ni nani ataenda kuangalia ni nani? Mama anamwambia siwe mwanaume, enda kwanza. Hey. Hey. Naye anamwambia mama, si ungeenda tu. Wewe ndio mwenye hii nyumba, enda. Kwenda kuangalia. Ayeyeyeyeye. Shetani mwenyewe ameshaingia na haingilii kwa mlango, yeye anachomoka tu, yani anatokelezea tu. Anaweza tokelezea kutoka nowhere chini, anaweza kudondoka kutoka pande ya juu, kwa sababu kuzimu ya angani ipo, baharini, nchi kavu, akatokea mkubwa, kichwa ni kama mayai, ila mwili kubwa jitu. Baadaye akawa amepaka pale, akawa anauliza baba amuongeleshi, ha? Baba yuko busy na shughuli zake tu. Baadaye shetani akasema, na vile nilikuwa nimepima, yani nilikuwa nimepima wapi? Kwani nimepima nikakosea wapi? Hata anajiuliza, nimetokea nikiwa nimepima accuracy. Kwa nini? Alikuwa anataka kuja amuingie baba ndiye mmeze. Unajua ukiingiwa Sasa unaona watu wameingiwa na mashetani, wanakuwa vichaa ama wanakuwa vitu zingine. Sasa yule kwa sababu ni joka, ndio mkuu wa ulimwengu, alikuwa anataka amuingie, akimuingia ndio amemaliza. Sasa ametokea haja, huyu yuko hapa, hayuko pale. Akauliza, nimekosea wapi sasa? Baba akawa anajiongelesha na nini? Baadaye akamuuliza, unasema nini? Mimi bwana nimekosea wapi? Ai, nilikuwa naona kama nimekuja mahali penyewe. Nimekosea wapi? Baba akawa hana shughuli naye. Ai, baadaye akatoweka. Kwa nini? Kwa sababu hajapewa attention. Hajapewa. Kimpa shetani attention, atakusumbua. Hata usimpe nafasi. Kinachoendelea kwenye TV usikipe muda wako. Not unless you don't have work. Hey. Na kama huna kazi kuja ni asifiwe. Ndio unaona watu wengi sasa hakuna kazi nyingine. Hey, COVID-19, hey, corona sasa hata itatufanya. Unapata yani imekuzunguka, umeipa attention mpaka baadaye unajipata umeenda kwa mama ukamwambia, ai, maisha ya huku naona kama imetushinda, tubebe mizigo tuende kijijini. Haujaambiwa uende na mtu. Yani umeipa attention ikaweka hofu ndani yako mpaka ukaanza kujiona uko insecure in Ruiru. Ukaanza kuona hii. Haya. Ukaanza kuona corona hata inakuja karibu pole pole. Pole pole. Ukasema hapana. Twendeni nyumbani tukakae huko. Tusimpe attention. Bwana Yesu asifiwe. Akija mwambie sikutambui, sema mimi sikutambui. Wewe corona sikutambui. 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 Sikutambui kwenye maisha yangu, sikutambui kwa jina la Yesu, sikutambui kwa damu ya mwana kondoo. Sema sikutambui, sikutambui, hutaniweka hofu, sikutambui mimi, sikutambui kama upo. Mimi ni wa Yesu, nimeketishwa mahali pa juu pake yeye aliye juu ya makatarakato. Ra sikutambui kwa jina la Yesu. Yaani ukifanya hivyo, anajua kwa kwenda huko kwa wale ambao wanamuogopa. Kwa hivyo silaha ya hofu shetani anaitumia sana. Shinda, anataka kutumia hii usingizi ili kukutia hofu. Lazima ukatae. Sema kwa jina la Yesu, nakataa hofu, nakataa hofu, navaa ujasiri kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Namba 2, sababu ambayo shetani anatumia usingizi, anatuma roho ya usingizi kwako ni ili kukuangamiza. Kuangamiza. Lakini nataka ujue pia God has not given us the spirit of fear. Mungu hajatupa roho ya hofu, lakini ametupa roho ya ujasiri, upendo na moyo wa kiasi. Amen. Timotheo wa pili 1 mstari wa 7. Silaha hiyo ya pili ni kukuangamiza. Waamuzi 16 mstari wa 19. Judges chapter 16 and verse 19. Judges 16 and verse 19. Maandiko inasema, naye akamlaza usingizi magotini. Naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu, akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zikamtoka. Huyu ni Samsoni. Samsoni ni mtu ambaye alikuja duniani kutimiza kusudi moja, ambao ni wa kuwapiga tu Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe.
Kuwapiga na kuangamiza. Na wewe unavyojiona hivi, ulikuja kwa kusudi fulani kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo Samsoni yeye pia amekuja kutimiza kusudi fulani. Unaweza kuwa ujui, na sio makosa yako, ni kwa sababu umeshalazwa. Ukilazwa tu utajua, ukiamka tu utajua ya kwamba kumbe nilikuwa nimelazwa, kumbe niliitwa. Ndio unaona kuna watu wengine huwa wanakaa kaa, alafu nasikia mtu anaanza kusema mimi napenda kuimbia Mungu, ila mbeleni hakuwa na hiyo, hakuwa hata na shughuli. Bado nasikia anauliza, mimi hujisikia kuimbia Mungu, mpaka anatafuta kiongozi, anaenda anamwambia, mimi ningetaka kujoin group ya praise and worship, mimi ningetaka kujoin ministry ya maombi, mimi ningetaka kujoin media. Kwa nini? Ameamka sasa, anataka kufanya kazi ambao Mungu alimuitia. Kwa hivyo mtu anaweza akalazwa. Tunaona Samsoni alilazwa usingizi mpaka wakamnyoa nywele zake, baada ya kujua kuwa ndio chanzo cha nguvu zake. Wanatafuta nguvu zao, wanajua nguvu za taifa ni kanisa, nguvu za kanisa lolote. Yesu akasema, nalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa hivyo ni kweli inakaa kanisa imeshindwa, lakini hapa kwamba kanisa halijashindwa. Kwa nini? Ya kanisa yuko tu, yuko tu, hajalala yeye, anapiga mahesabu tu, mahali pa kuingilia na kupiga. Ni kama boksa mzuri ambao anajua sio kila mtu akikuchokoza unapiga. Kila mtu akikuchokoza unapiga, utachoka kweli. Hata sisi ambao tulilelewa vijijini, ukitoka shule kulikuwa na uchokozi mwingi, lakini ulikuwa unapiga kila mtu akikuchokoza. Ulikuwa kwanza unafanya timing, sema timing. Unajua huyu alinichokoza last week, mwezi uliopita alinichokoza, sasa nampa mara ingine moja, napita tu. Amekuchokoza alafu unamngojea, anaenda kupita, unamtwanga ya kichwa pa, anakosa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anaamka anaanza kushangaa, kwambia pole, ulikuwa kumbe sitarudia. Anajua huyu sio wa kuchezea. Yesu ako kazini. Hata ukiona kuna kaa kana kwamba Samsoni kweli alinyolewa, walimlaza magotini, wakakata nywele zake. Alipoamka jamaa huyu alifika ni kama mwaka, ni kama mwezi uliopita, walinifunga funga na kamba fulani, nikakatakata kama nyuzi. Wakati huu amenyolewa na wakamfunga, lakini alipoamka hazikuwepo. Ila kuna wakati ulipofika nguvu zake zikarejeshwa tena. Maandiko inasema, them that wait upon the Lord, they shall renew their strength.
Amen.
Wangojeao Bwana watafanywa nguvu zao upya.
Amen.
Hatujachoka. Ni kweli nguvu hazikai kama ziko. Tunakaa kana kwamba watu wamenyolewa nywele, but it's a matter of time. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samsoni amenyolewa nywele, baadaye amepelekwa kusiaga ngano. Hey, na entertainer. Kanisa linakaa kama lina entertain. Msimbie Mungu ni entertainment. Ndio nimegeuzwa nikawa entertainer.
Kila kitu akitaka kukua entertain kanisa. Kwa nini? Ni kama Samsoni wakati alikuwa amekatwa hiyo nywele anastara. Sasa haoni, ameng'olewa macho. Lakini kwambie hivi, kung'olewa macho sio mwisho. Kukatwa nywele sio mwisho. Kuwa huna nguvu leo sio mwisho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni muda tu, mwambie aliye karibu na wewe ni muda tu. Nguvu zitarudi. Endelea kumngojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema Samsoni akaendelea kusiaga ngano. Siku moja mfalme akasema, huyu jamaa sasa tuletewe ndio angalau atu entertain. Sababu ana nguvu. Anafanya hivi wana kanisa ila linayo. Samsoni alikuwa na mwenyewe majeshi. Maandiko inasema baadaye pole pole tu nywele zake zilikuwa zinaota. Anaweza kuwa hata hakuwa anajua kama zilikuwa zinaota. Wewe hujui ya kwamba nywele zinaota. Kanisa linaanza kupata nguvu. Utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Samsoni akamchukua kakijana, akaambia kijana, tafadhali nyumba nguzo yake iko, mpeleke kwenye hiyo nguzo kadogo tu. Akamshika mkono. Tunaye anayetushika mkono.
Amen.
Yaani kunaye anatushika mkono. Anaweza kuwa mdogo hata hatambulikani. Anaweza kuwa hata haonekani. Anaweza kuwa hata dunia haimtambui kwa sababu haimtambui. Yeye sio hapa. Ila mikono yetu imeshikwa na yeye.
Hallelujah.
Anaitwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akashikwa mkono. Kijana akamuongoza. Akamwambia Samsoni, hii ndio nguzo ya kwanza, shika hii. Na waza akakaa hivi. Akashika na mkono huu mwingine hivi. Maandiko inasema akiwa pale akaomba Mungu. Mimi napenda kanisa. Yaani wewe kama upendi shauri yako. Shauri?
Yeah.
Mimi napenda kanisa.
Amen.
Na siongei mambo ya jengo hii unaliona. Kanisa ni mwanadamu ambaye ana Yesu ndani yake. Ni mtu ambaye amekaa vizuri na Bwana Yesu. Ni mtu ambaye amejaa nguvu na roho za Roho Mtakatifu.
Amen.
Kiwa ameshika hizo nguzo mbili, akapasa sauti yake. Watu vile unaona dunia inalewa, Kenya imejaa walevi kweli. Sasa wale wako wanakunywa sasa hivi wanakunywa. Unaona wasema about 5 people wataruhusu kazi. Unajua walevi wengi hao ni wafanya na wale wanakunywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakuwa mengi.
Amen.
Mavuno itakuwa mengi.
Amen.
Mchungaji, nilikuwa nafanya kazi kwa saidie. Na kusaidia. Yesu kwanza.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Huyu Samsoni akaomba, akamwambia Bwana, mara hii tu nilipishie kizazi, nitie nguvu, nilipishe kizazi. Sio Mungu alipishe kizazi, nitie nguvu mimi.
Yes.
Mimi Lydia, Kuomba Mungu anasikia. Mungu akamsikia. Nawaza nguvu zikashuka. Hey. Nguvu zikashuka. Nawaza akaanza kutetemeka akiwa ameshika nguzo. Akashika nguzo ya mauti ambayo inakufa wa Kenya siku hizi. Wanaambiwa ni ugonjwa, lakini ni nguzo ya mauti ambayo imeachiliwa kutoka kuzimu. Samsoni kwa nguvu za Roho Mtakatifu akaikamata, akaitingiza. Mkono wa pili amekamata nguzo ya kifo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mambo mawili tu ina trouble wa Kenya, watu Kenya. Mauti na kuzimu. Kwa nini asishibangi zote? Moja achukue, mwingine ameze. Unaona maandiko inasema siku za mwisho kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba mauti atawatema wafu wake, nayo bahari itawatoa. Bahari itawatoa. Kwa nini? Mauti inachukua, kuzimu anaweka. Unajua ni kama bage, ni kama mfuko ambao haushibi. Mkono, mauti ni mkono, chukua. Kuzimu tunza. Samsoni akasema, umetosha, wakati huu lazima uachie. Akakamata zile nguzo mbili, akatingiza nguzo ya kuzimu, akatingiza nguzo ya mauti, ambao ukitingiza kuzimu tu Lucifer lazima ibuke, lazima aachie, lazima aachie, mashetani lazima waachie, wachawi lazima waachie, wasoma nyota lazima waachie kwa jina la Yesu. Akatingiza. Mfalme kule na watu wake anaona kama ni entertainment. We look like we are doing entertainment. Hawatambui kuna kitu kingine, wao wanaona ni entertainment. Ndio unaona sheria ambazo zinatolewa. Ila nawaambia hivi ya kwamba Mungu yuko kazini.
Amen.
Nguvu za Roho Mtakatifu ziko kazini. Yeye ndio kijana yule mdogo ambaye anaongoza Samsoni, ambaye Samsoni mwenyewe anawakilisha kanisa la Yesu Kristo la siku za mwisho, ili kushikisha mikono ya kanisa kwenye nguzo hizi mbili ambazo zinatesa taifa, ambazo zinatesa dunia, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maandiko inasema akaitingiza, akatingiza zile nguzo mbili, kuzimu na mauti zikatingizwa, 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 zikaporomoka, jengo likaanguka. Samsoni akaua watu maelfu ambao hakuwa ameua miaka yake yote. Na sisi tuko, najua Mungu anatenda jambo. Bwana Yesu asifiwe. Usijione, usijidharau leo. Wewe ambao unajiona leo mimi ni mnyonge, ni shujaa wa siku zijazo. Wewe ambao unaona umedharauliwa, ni mwenye heshima wa siku zijazo. Wewe ambao unaona hakuna mtu ananitambua leo, nikwambie hivi, ni yeye hawatakutambua wenyewe, watakuheshimu wao kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shetani anaweza akatumia silaha ya kukuangamiza. Kwa hivyo alitaka kuangamiza Samsoni. Maandiko inasema Samsoni akafa na watu wake. Wale wote walikuwa pale, hata wengine ambao sio wake wakafa na wao. Tunajuaje? Kwenye kitabu cha Waamuzi 16 mstari wa 19. Ni vyema tusome ndio usiulize hii limetolewa wapi. Naye akamlaza usingizini magotini pake, kisha akamuita. Mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kwa hivyo unaona alinyolewa Nywele. Ukiangalia pia kwenye kitabu cha Mathayo 8:24, Mathayo 8:24, maandiko inasema kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Kwa hivyo tunaona amelala usingizi. Kwa hivyo usingizi unaweza ukasababishwa kwa mtu ili aangamizwe. Samsoni amewekewa usingizi, ni shujaa wa watu wa Bwana, ako na kusudi yule, amekuja kuangamiza Wafilisti, lakini amewekewa usingizi ili aangamizwe. He died before time. That's why there are people who are dying prematurely before time. Nini? Wamelazwa katika hali ya kulazwa wakaangamizwa. Wamelazwa wa baadaye wakapandiwa magonjwa wakaikubali, baadaye magonjwa yakawaondoa. Lazima tukatae kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, nakataa usingizi wa kichawi, nakataa usingizi wa kichawi kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kila usingizi walionilaza ili waniangamize, leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu just look this. Angalia hivi. Saa hii watu wale wamelaza ni wengi tu. Ukienda kwa mtu atakwambia wewe usiende kanisani kwa sababu ukienda kanisani utapatwa na ugonjwa. Atakwambia kaa nyumbani. Ama ni mimi naongezea? Kumesema hivyo? Kaa nyumbani. Ukikaa nyumbani tumia sanitizer na nini nyingine? Sabuni na hiyo hiyo pombe hiyo. Baadaye vaa mask. Jana tulikuwa tunapita mahali kuna mto, vichakani vichakani hivi. Kakutana na mama wawili, watu wazima kweli, ila wamevaa mask na ni mashambani vichakani. Nikaambia dereva yule alikuwa ametubeba, nikaambia hebu look at those people. Huku ni vichakani ama kuna corona huku kweli? Maybe inatoka pale kwa ile kichaka. Akacheka. Nikamwambia badala ya wafurahie hewa ya bure, free oxygen ambayo haijachanganywa na chochote, wao anapumua ile kitu baadaye, kwa sababu anatoa mamata wakati anaongea. Unajua, najaribu kukufundisha pia hewa kidogo tu. Ukiongea ukiwa na ile kitu, kuna mate fulani. Unaona Peter akianza kuimbisha anasema anaweza, mwana wa Mungu anaweza. Kuna tumate fulani tunatokanga. Unaona akimpea mic kwanza anafanya. Kwa nini? Sababu kuna spa, kuna tumate kidogo tunatoka pale kweli. Na mimi pia na mtu mwingine pia. Sasa ile mate at the end of the day ukiwa umevaa ile kitu imejaa pale. Imejaa pale. Na bakteria zinakuanga attracted na kitu kinaitwa uchafu na ile unyevunyevu. Sababu utembei tu kwa nyumba, unatembea nje, unaenda sokoni. Kwa hivyo ile vumbi ya magari na watu inapaa na ile ya upepo inashikilia ile kitu. Kweli? Alafu ukiongea kuna tumate fulani, mara umekasirika, unasema umeuza bei kali, sipunguze, sitanunua. Ama umepita tu mtu akupita na amekupiga na upepo wa gari akasirika, ta! Wanajifanya kwani gari ni barabara ni yao. Ile Unaenda unaiweka nyumbani. Iko na bakteria. The following day uko nayo tena. Kwa nini? Kwa sababu hutaki kukosea. Unaivaa na unaivaa, kuna wengine wanaiweka mpaka hapa. Kwa hivyo bakteria zile zinatembelea hii eneo. Mapua. Full week ako tu nayo. Sasa nikuulize, hata kama mtu hajawahi enda shule, haleluya,
Amina.
ugonjwa utakosekanaje? Yaani hata kama umedanganyika namna gani, bakteria ziko pale na ziko live. Kazi ya bakteria ni kutafuta mahali zitaingia na lazima zipate. Kwa nini? Kuna ile wetness, ile dampness ambao itasababishia ile ziingilie kwa mate, kwa mdomo ama kwa mapua. Na pia kuna jasho. Hey! Hey! Na watu wana sweat. Sema unajua mimi si sweatingi sana. Lakini una sweat. Kuna ka percentage fulani kajasho kanatoka kwenye mwili. Lakini uko tu na ile kitu tunaambiwa wewe funga kabisa. Ya. Mimi nakwambia hapa subiri. Subiri yani. Magonjwa utaiona huku Kenya. Itakushangaza. Ndio kila mtu akistukiwa anaambiwa COVID-19. Kwa nini? Umejiwekea wewe mwenyewe. Ile uchafu umejiwekea ni tosha. Sasa unaona mtu anataka kukula mandizi anairuta hii hapa. Alafu soda kidogo inamwagikia ndizi ndio hapo. So ile uchafu tayari ni shida kubwa kwenye hewa. Kwa hivyo in as much as unafanya hizi vitu ni vyema kuwa makini. Sema amen. Nani amekwambia hiyo tangu amke? Si mimi tu. Sasa siupigie Bwana Yesu makofi. Zaburi 13 verse 3. Zaburi 13 mstari wa 3. Maandiko inasema, E Bwana Mungu wangu, uangalie uniitikie, nisije nikalala usingizi wa mauti. Huyu ni Daudi anaomba. Anajua usingizi wa mauti unaweza nipata. Na usingizi wa mauti ukija ukanipata, ndio unaona hiyo Mathayo 8 tumesoma, maandiko inasema kukawa misukosuko baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa usingizi. Huyu ni Yesu, amelala usingizi. Huyu ni mtu fulani anatajwa, amelala usingizi. Akiwa amelala usingizi, chombo kikafunikwa, kukawa na misukosuko, kikafunikwa. Ukiwa umelala unaweza ukafunikwa. Kwenye kitabu cha Maamuzi pia kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa ameshindwa vitani, amekimbia, wanataka wamuue, akakimbia akashuka kwenye farasi, akaamua niende miguu sasa, mbio miguu yangu inisaidie. Akakimbia akaingia kwenye